Karibu tena. Mamia ya magari yamenaswa kwa kukiuka sheria za trafiki katika barabara ya Narok-Bomet kwenye operesheni iliyoendeshwa na halmashauri ya NTSA ili kuhakikisha usalama barabarani. Operesheni hiyo inayojulikana kama Okoa Maisha iliongozwa na naibu mkurugenzi wa kitengo cha kukabiliana na majanga nchini Daktari Duncan Ochieng, ambaye alisisitiza kwamba operesheni hiyo ililenga kuyanasa magari yote mabovu na ambayo hayafai kuwa barabarani.
The main reason why we are here is to ensure that there is road safety during this festive season. We want to ensure that all vehicles plying the routes are compliant.
Sisi tunafanya operesheni, lakini mjue haituwezi kukamata kila sehemu ya barabara, lakini nyinyi abiria na nyinyi wananchi wetu wa Kenya, ni jukumu lenu pia kusaidiana na sisi. Gari linapoenda kwa kasi sana, hebu muongee na dereva ama mtupashe habari, na sisi tutaendelea kukabiliana na hali hii msimu wote.
Wakati ya Christmas gari nyingi zimetoka, hasa zile bovu utaona zinatoka ndio zisafirishe wananchi nyumbani. So tunajaribu vilivyo tuhakikishe wananchi wako salama, na tunajua ya kwamba tukisaidiana vile tumeanza kutoka jana, tunajua ya kwamba tutapunguza accident na mtaona hakuna accident itakuwa, kwa sababu comparing with the other years, this year accident ni very few, na ni kwa sababu ya ile bidii tumefanya tukishirikiana na watu ya NTSA.
Na mfanyi biashara mmoja ametoa changamoto kwa serikali kutoa msaada wa chakula pamoja na barakoa za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa watoto wa mitaani jijini Nairobi. Aidha, ameihimiza serikali kutoa sodo kwa wasichana wa mitaani kila mwezi, kwani ni muhimu kwa maisha yao.
Inama kabisa, inama kabisa. We can't see your face.
I was also distributing masks to them for takeaway and even for use today. And I also want to encourage people of goodwill that things are hard out there. How harder are they to these street children without somebody that they can look to?
We are supporting these young people to realize their dreams in terms of education, in terms of any form of empowerment.
Hatujai kuwa na initiative kama hii ya kupanda miti ya saa ya masafara, na tunashukuru Mungu sana cause kwa mama kutu unite together. Tumekaa sana hatujakuwa na watu wanaweza kutufikiria, so tukakaa chini tukasema even street are people too. Pia sisi serikali tuangalie. Nimekuwa nikiwashughulikia vitambulisho Nairobi peke yake tumefanya 38,600 wale tumepatia ID, na imekuwa ni initiative mzuri sana. Leo tumeona initiative ingine tunaweza pia panda miti, na Kenya pia sisi tunahitaji ni opportunities.
Na msukosuko wa usalama unashuhudiwa katika eneo la West Pokot na Elgeyo Marakwet baada ya wanafunzi wawili kupigwa risasi katika kijiji cha Tilakai siku ya Jumapili. Wanafunzi hao wanadaiwa kupigwa risasi walipokuwa wakitoka sokoni na watu wasiojulikana. Sasa wakazi wa eneo hilo wanahofia maisha yao kutokana na shambulizi hilo, huku akiitaka serikali kuingilia kati.
Watoto wenye wanapita hapa wakapikwa na wajambazi, nao wakatoroka kwa hapa, wakaingia kwa ile mlango.
Tuko hapa Chepkoko, hatujui mahali pa kwenda. Tuko na shida kubwa sana, watu wetu wamemalizika na hao Marakwet.
Wale ambao wanatusaidia kwa mambo ya amani hapa na wenzao wa upande ile waweze kukutana mara kwa mara na washirikiane.
Sisi kama wakaaji wa sehemu hii tunaomba serikali watuwekee police post.
Wazee tuliweza kuteam up hapa.
Tuliweza kutoa magari tuweze pamoja kuandamana mpaka kule Turkana na viongozi wetu, na tuliongea na tuliona watu waendelee kukaa vizuri.
Na kwa sababu msimu ya Krismasi imekaribia, watu wote wachungaji sometimes wana misunderstand Christmas, wanafikiri ni siku nyeusi ambayo mtu anaweza kujipatia tu kitu ya wenyewe, na serikali imelala. So hiyo tabia ya zamani hiyo iishe, ili tuweze kufanya kazi pamoja, askari wawe alert and sharp kusaidiana na sisi.
Haya, kutoka West Pokot tuelekee Samburu ambapo viongozi katika kaunti hiyo wameungana kutetea hatua za kuhifadhi wanyamapori kwa kubuni miundo msingi ya kuwezesha utalii kwa manufaa ya jamii. Wakizungumza katika hifadhi ya wanyamapori ya Kalama, Gavana Moses Lenolkulal na viongozi wengine wamesema wamefahamu manufaa ya kukuza wanyamapori na kwamba sasa hakuna uwindaji haramu.
Kama hakuna amani, hakuna maendeleo kama hii. Kama hakuna amani, amani itakuwaje? Na hii ndovu pia inauliwa asubuhi na jioni. Kwa hivyo mi pia ningesema wale askari yetu ya wale ya conservancy wanafanya kazi nzuri sana.
Mahali ambaye bado amiona kwa hizi conservancy zote, naomba tu kwa hizi conservancy zote jambo kama hili ifanyike kwa zote.
Vile mnajua gavana wetu alipochukua ofisi alichukua kwa mpango wa mbele kusema ya kwamba mambo ya conservancies katika Samburu County ataweka kipaumbele, kuwe na sheria, kukose kuwa na sheria, na ametimiza.
Kama serikali ya county, na nashukuru pia assembly yetu tumepitisha sheria. Saa hizi tuko na sheria, tuko na board ambayo Dan ndio chairman hapa, ya kuhakikisha kwamba ile rasilimali yetu ya county inapitia board. Mwezi huu tutaweka milioni 105 kupitia serikali ya county.
Na kwenye taarifa ya kutia moyo ni kwamba mwaka 2020 utaingia kwenye vitabu vya kumbukumbu kutokana na makali ya virusi vya korona ambavyo Wakenya wa matabaka mbalimbali wamefariki kutokana na athari zake. Wagonjwa wenye hali ya kisukari na maradhi ya moyo wamesemekana kuwa kwenye hatari zaidi kuhangaishwa na virusi hivyo. Ila kwenye kisa cha kutia moyo, mbunge wa Kesses Daktari Swarup Mishra anaelezea jinsi alivyopambana na virusi hivyo kiasi cha kufika katika chumba cha wagonjwa mahututi, lakini akaibuka mshindi licha ya yeye kuwa na hali ya kisukari. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Alipoambiwa kwamba ana virusi vya korona, mbunge wa Kesses Daktari Swarup Mishra alijua fika kwamba maji yangezidi unga. Akiwa na hali ya kisukari ingemuia vigumu kutafuta dawa mjarabu kutokana na makali ya virusi hivyo. Hapo aliamua kuchukua hatua nyingine.
When CT scan done and all the tests been done, my liver, kidney, and blood pressure and diabetes were very high, abnormally. And but clinically I was hale and hearty, and I was strong. On the fifth day, I started deteriorating. Then my CT scan was done, my lungs, and it was 7% damaged, which is mild to 8%. That is mild to moderate, moderate almost. Above 18, the scale, you are severe. 25, that is the highest scale, you are dead.
Kimo chake kilionekana kutia msumari moto kwenye kidonda. Tayari maini yake pamoja na mapafu yalikuwa yamepata athari ya virusi hivyo.
And after getting immediate consent of my wife, who is a doctor also, so that we transport to Aga Khan Hospital, HDU. And imagine those paramedics and the doctor, Dr. Ina Shah, she was very good, and the paramedics, they took it so smoothly and swiftly. Within 2 to 3 hours, my saturation and my breathing ability become almost improved to a significant extent.
Baada ya siku 5 katika chumba cha watu walio mahututi, madaktari katika hospitali ya Mediheal na ile ya Aga Khan walazimika kumdungia dawa ambayo anadai kwamba ingempa afueni.
au kumwangamiza kabisa kutokana na ini lake.
There is a medication which is very costly and it doesn't kill virus. There is no medication has happened to kill the virus, but it reduces the toxicity of the virus and the antigen of the virus. So that injection was given to me, but with a lot of risk in it because my liver was not good because of alcohol. And now my wife gave a immediate verbal consent, because if we don't give the injection, within seconds the lungs will collapse, or in minutes. But if the liver will collapse, maybe hours or days. So the priority was to give the injection. And at the end of the day, miraculously, surprisingly, by the grace of God, my liver, lungs, kidney, everything become okay by third or fourth day.
Kwa bahati nzuri, dawa yenyewe ikamsopoa kwenye virusi hivyo vilivyokuwa tayari kumkata roho. Kutokana na hali yake ya kisukari, madaktari wamemuhusia kuzingatia vigezo muhimu vya afya vilivyoratibiwa na Wizara ya Afya. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Ama kweli ni taarifa ambayo inawapa moyo kweli kweli wale wote ambao kwa sasa wanapitia makali ya virusi vya korona. Tuwatakia pole za haraka. Kwingineko ni kwamba katibu katika Wizara ya Maji na Unyunyiziaji Joseph Irungu amewaahidi Wakenya kwamba serikali ina mpango wa kuhakikisha wakulima wanapata maji ya kutosha kote nchini. Irungu alikuwa akizungumza huko Kiharu ambapo alizindua mradi wa shilingi bilioni 2.5 wa kuwasaidia wenyeji katika shughuli za kilimo.
So these are projects that are worth 2.5 billion Kenya shillings in Murang'a County only. And these are basically meant to assist the farmers to get enough water for irrigation. The agenda of the Ministry of Water, Sanitation and Irrigation is to change the landscape of Murang'a in the terms of water. You know, the talk in Murang'a has been that Murang'a has left behind. So we are not only getting them domestic water, we are also getting them water for irrigation. Irrigation is a very good area for Murang'a to get into, because this area is flat, and once we get water, you can see the kind of crops that we have even on this farm. Now, on the Northern Collector Tunnel, that is a bigger agenda. It's not only for Murang'a. The Northern Collector Tunnel is actually finished. It's already, the tunnel is actually finished. And the treatment plant in Kegoro is also finished. We are currently doing the reticulation in Nairobi. We are doing two pipelines. We are doing the line from Gigiri to Embakasi. It's also almost complete. We are doing another line from Odero to Karen. It's also almost complete. Shortly, we are going to launch. In fact, we have already begun the treatment pods at Ruai. The contractor is already at site. And therefore, we are also going to pick sewerage from the homes. We want to do reticulation from the homes. So it's a component, one component that is carrying very, very many lots.
Mshukiwa wa biashara ya pembe za ndovu alifikishwa mahakamani mjini Migori kujibu mashtaka ya ulanguzi wa pembe hizo zenye thamani ya shilingi milioni 5.4. Joseph Mogini Motoiga alifikishwa mbele ya hakimu Moses Oyoko Obiero baada ya kukamatwa na maafisa wa KWS.
Mwenye tulishikwa naye mwenye mzigo tulishikwa tukiwa wawili, na tangu tushikwe mimi sijamuona.
Mnamo tarehe 12 mwezi wa Desemba mwaka huu kama saa 15, that is saa 9, saa 9:30 tukiwa Gwitembe, iko Kuria East, iko hapa Migori County. The response by the accused person.
The ruling is reserved for the 21st December 2020. Accused to be remanded at Migori Police Station for the time being.
Na Charity Kamau ndiye mshindi wa awamu ya pili ya shindano la The Great Kenyan Bake Off. Shindano hilo limekuwa likipeperushwa katika runinga ya KTN Home na lilifika kikomo hapo jana ambapo mshindi alitangazwa kwenye hafla iliyofanyika huko Loresho. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Unga Limited Adanje Mwarumba alisema haikuwa rahisi kuandaa shindano hilo wakati wa janga la corona.
I think every step of the way has been a surprise, but also a validation that I have worked hard, I have baked a lot, and that has amounted to something.
We took the trouble and didn't take the easy way out, is the theme of the Great Kenyan Bake Off is inspiring a nation to bake. There is a potential among all of us. We've heard from many people, and we feel as Unga Limited that this is something we can help to bring to life. We can help Kenyans to realize their dreams. And since this started, this is now season 2. There's many people, when you see the comments, when you talk to people out there, there's much more interest, there's much more self-belief, which is what this country needs. We need some self-belief in ourselves, and everybody needs to be encouraged to go for their best and not just to do whatever gets them by the day.
My biggest gratitude goes to Unga Limited for believing in this vision, not just for season 1. Remember, season 2 took place deep during the COVID pandemic. And whereas a lot of corporates or brand owners would choose and say, let's wait and see, I think they took the safest bet, which was continue with business. And I think today we are seeing that it's not going away. We have to learn to live with it. We have to learn to work through it. We have to learn to do everything through it.
Naam, hongera kwa Charity Kamau. Kwingineko, wawakilishi wawili wa kike wameongoza wenyeji wa kijiji cha Kadhaka eneo bunge la Ndia kaunti ya Kirinyaga katika maandamano ya kushinikiza kukamatwa kwa mwanamume mmoja anayedaiwa kuwanyanyasa kingono wana wawili wa kike na kuwapachika mimba. Wabunge hao Gladys Boss Shollei, Uasin Gishu na Wangui Ngirici wamesema kuwa polisi hawajachukua hatua yoyote kumkamata mwanamume huyo ambaye ni mhubiri katika kanisa moja eneo hilo.
Nilipatiwa ripoti na mwalimu akaniambia Jacinta wangu nikunje shule ako na mimba ya miezi 6, na nilienda nikamchukua nikampeleka hospitali na daktari akampima akanipatia kandi, kaniambia nimchukue niende naye kwangu. Nikamchukua nikakaa nake mpaka mwezi wa 4 tarehe 21 akapata mtoto. Nikakuta ile mwingine na ako na mimba na anasema ni baba yake alimsika. Nikakuwa nikishangaa.
Nilipata habari ya kuwa huyu mtoto wa kwanza alipata mimba, na tulipofanya uchunguzi tuliona kama babake alifanya hiyo kitendo.
Kitu tunaomba sasa, tutaondoka hapa tutaenda kwenye police station, kwa sababu hii tendo imetendeka ni hatia kubwa sana. Mtu anafungwa miaka 20 na kwenda juu. Hiyo ndio sheria ya Kenya. Mtu kama huyo hatakani kuwa nje hata kidogo, na mtu kama huyo hawezi kubaliwa arudi hapa kwa hii boma. Sheria inasema hivyo. So mama, mtu asikutishe, huwezi tolewa kwa hii boma. Yeye ndio ni criminal, ndio anatolewa.
Hii si mambo ya kawaida na ni mambo ambayo haikubalishwi kamwe na sheria. Na kwa hivyo katika sheria ya Kenya, baba ya hawa watoto ambaye amewashika na ambaye amewaweka mimba, tutafuatilia hii kesi mpaka conclusion.
Haya, mtazamaji, tutamatishe taarifa zetu za mbiu ya KTN, lakini mwendo wa saa 1 nitakuwa narudi na mengi zaidi. Vile vile wanazilizala viwanjani watakuwa naungana nawe hivi punde. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, kwa heri.